Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines, tumalangu umzima kabisa wa afya nami niko poa kabisa. Kama bado hujawa na familia channel hii, hakikisha unaweza na alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa siku hii ya leo nakuletea habari hii ni ya Bonto, na hii habari inatoka hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Hapa nitaenda kumzungumzia mwanamuziki maili sana kwenye tasnia hii ya Bongo Flava. Pia vile vile nitaenda kumzungumzia na mzazi wake wa kike, yani hapa nitamzungumzia Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul. Pia vile vile nitamzungumzia na mamake mzazi Mama Dangote. Hivyo basi watu hawa wawili wamefanya kitu ambacho cha kushangaza jamii, hususani ni Mama Dangote amefanya kitu ambacho kimeshangaza watu, na hicho kitu amemfanyia mwanae Diamondplatnumz. Yani hicho ni kitu kikubwa sana ambacho amemfanyia siku hii ya leo. Na kitu chenyewe bwana ni hichi hapa ambacho amefanyia mwanae huyo Diamondplatnumz. Mama Dangote, labda tu nikukumbushe kwamba Mama Dangote kwa kawaida yake huwa anampenda Tanasha kuliko Zari. Na pia vile vile alimchagulia Diamond mke, yani alichagulia Diamondplatnumz mke wa kumuoa, yani kama akibahatika kupata nafasi ya kuoa aweze kumoa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia vile vile Diamondplatnumz hakuonesha kuridhia ama kukubali swala hilo, kwa maana hakutoa comment yoyote wala kutoa neno lolote kuhusu swala hilo la kuchaguliwa mke na mama yake mzazi. Pia vile vile tumeona kwamba siku hii ya Idi ya wiki moja nyuma hapo tumeona Zari the Boss Lady amepiga picha pamoja akiwa yupo na Diamondplatnumz, wakiwa wanakula bata, wakiwa wanakula mambo yao ya burudani. Pia vile vile ikiishia hapo, tuliona pia Princess Tiffah amepost kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba Eid Mubarak kwa wazazi wake. Hiyo picha moja ambayo ilipigwa ikimuonesha Diamondplatnumz pia yupo na baby mama Zari the Boss Lady. Sasa kile kitendo cha kupiga picha nyingi sana na Zari the Boss Lady Diamondplatnumz kimemwasili mama yake mzazi, na mama yake mzazi amechukia sana. Hivyo basi siku hii ya leo amempa onyo kali sana. Yaani leo amempa onyo kali sana Diamondplatnumz na kumpa mwongozo wa maisha yake. Hivyo basi leo Mama Dangote ameongea yaliyo moyoni na amemtaka Diamond afate kile kitu ambacho amekiongea siku ya leo. Kama yeye ndiye mama yake mzazi wa hapa duniani, basi inabidi afate yale maneno yote na mwongozo wote kutoka kwa mama yake mzazi. Hivyo basi mama yake Diamond ameongea maneno mengi sana na amesema kwamba tunaona kwamba Diamondplatnumz anatumia muda mwingi sana kuwa na Zari. Pia vile vile amesikia kwamba Zari amerudia na yule jamaa wake Stallion. Sasa inakuwa haileti picha nzuri. Sasa na Diamond alikuwa pamoja muda mwingi sana na Zari the Boss Lady, na pia vile vile inaweza ikatokea ukasababisha ugomvi kwa Stallion. Hivyo basi Mama Dangote ameamua na ameomba mara moja Diamondplatnumz aweze kuacha mazoea ya kijinga kijinga na msanii huyu na mwanamke huyu Zari the Boss Lady. Pia vile vile Mama Diamond hakuishia hapo, akasema kwamba katika mwanamke, katika maex wote wa Diamondplatnumz, mwanamke ambaye anajiheshimu sana ni Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi sio muhimu sana kuwa upande wa Zari the Boss Lady, awe tu upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu huyu ndio mwanamke anajitambua na ndiye mwanamke ambaye anafaa kuwa mke wa Diamondplatnumz. Lakini upande wa Zari inaonyesha wazi kwamba Mama Dangote ampendi Zari. Hivyo basi amemwomba Diamondplatnumz akae mbali na Zari. Pia vile vile aangalie familia yake kwa umakini zaidi. Hivyo basi asibeze upande mmoja wa Zari the Boss Lady. Na pia vile vile akatoa maneno mengine ya ziada, na haya maneno amesema kwamba huenda ikawa Zari the Boss Lady anamsaidia mwanangu Diamondplatnumz, lakini siwezi kumwachia Diamondplatnumz awe pamoja naye. Hivyo basi kama anatoa msaada atoe tu msaada, lakini sio kuwa na mapenzi naye. Hivyo basi mimi kama mimi Mama Dangote siwezi kumwachia mwanangu aweze kuwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu huyo ni mwanamke mtu mzima, pia vile vile umri wake umeenda. Hivyo basi Diamondplatnumz ni kijana mdogo sana, hivyo basi itapendeza akiwa na kijana mwenzie kama Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi Zari the Boss Lady ana nafasi kwa mwanangu Diamondplatnumz. Hayo ni maneno ambayo ameongea Mama Dangote akimfikishia mtoto wake mwenyewe, wakimfikishia mtoto wake Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul. Hayo ni maneno ya Mama Dangote. Hivyo basi watu ni wengi sana ambao wametoa komenti zao kuhusu swala hili la Mama Dangote kushika kidete kuhusu swala hili la Diamondplatnumz kuwa karibu sana na Zari the Boss Lady. Kuna huyu hapa anafika kwa jina la Sixbert Jonathan anasema kwamba kweli bwana, Zari na Diamondplatnumz wapo pamoja sana siku hizi za karibuni. Pia kuna mwingine huyo hapa anafahamika kwa jina la Elias Vitus anasema kwamba ni kweli kabisa hawa watu wapo karibu sana. Hivyo basi comment nyingi sana upande wa Instagram. Pia vile vile itapendeza nayo kutoa comment yako hapo kwenye comment section. Unazungumzia swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia upate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe on alama ya kengele iliyotokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, na habari zetu ni za moto, zitakufanya uwe update kila siku na zitakufanya uwe una enjoy kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo, I'm out. Peace.